Wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge leo, kabla ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, nilisema niweze kutembelea baadhi ya wagonjwa wetu ambao tulikuwa tunaendelea kuwasaidia. Nimekuja kumtembelea Mzee Isa ambaye alikuwa kitandani hawezi kabisa kutembea, na tulianza kumhudumia. Nilimletea chai, nilimletea na hebo nyingine ambazo ni hizo tunazotengeneza kwa mikono yetu. Ametumia na leo nimemkuta anatembea. Nilikuja na hizi sapota za kumsaidia ili aweze angalau wakati anatembea aweze kujishikilia, lakini nimemkuta anakimbia, yani anakimbia kuliko mimi. Kwa hiyo hizi nitarudi nazo, na kama unaniangalia una ndugu ambaye anahitaji hizi, unaweza ukanipigia ili niweze kumpa msaada wa hizi, lakini huyu hahitaji hizi. Uongo Mzee Isa?
Sawa kabisa, ni ukweli kabisa yani. Ni kweli kabisa, siwezi kutumia hizo kwa sababu sasa hivi nimepata nguvu, nasaidiwa.
Tuambie umetumia nini?
Nimetumia sijui dawa zinaitwaje zile, zinaitwaje?
Chai.
Chai, nimetumia vyote nimetumia
Ehe. Zile korokoro zote nilizokuletea. Na umemaliza bado unazo?
na bado moja ndogo, lakini kubwa mbili nimemaliza. Nilikuwa naomba msaada mnisaidie ili zizidi kuendelea kunisaidia tena.
Na unasikiaje mifupa ya miguu nini?
Bado kidogo katika nani, kama vile ganzi ganzi kwa kamoto chini yenye imeisha.
Lakini ile ganzi kali imeisha.
Hata mgongo kuna wakati yani najisikia fresh kabisa yani. Sio kama kipindi kile ulikuwa ukiamka unakema, ukilala hivi unakema. Sasa hivi hamna. Sasa hivi najaribu kutoka kutembea mpaka kule chini Boili, mpaka uwanjani.
Unatembea mpaka kule chini? Haiwezekani.
Ukweli kabisa.
Hadi sura imeng'aa ujue. Mama yuko wapi?
Mama ameenda kibaruani kwake huko.
Na watoto?
Watoto wameenda shule, wengine wameenda chuo, hawajarudi.
Kwa sasa hivi unafanya tu mazoezi kidogo kidogo.
Mazoezi, nilianza mazoezi kidogo kidogo, natoka nje nakaa, narudi ndani, natoka nje nakaa. Sasa nikaona huu ni upuzi, niwe najivuta, kanishika ka kijana kangu mkono na mimi na fimbo, nashuka chini narudi.
Kwa hiyo nikuachie tu.
Naomba uniachie maana
Kwa hiyo kama unafanya mazoezi bado unashikilia, nikuachie, lakini ukishapona nitakuja kuzichukua nimpe mtu mwingine, sawa?
bado ananishikilia. Sawa kabisa, nashukuru sana.
Kwa hiyo kama unamshikilia mkono usimshikilie tena, unatumia moja, usitumie mbili.
Sawa sawa.
Kwa hiyo utampa mtu atakusaidia kuzisogeza juu ili iwe ndefu. Sababu hapa si unaona ni fupi, ili iwe ndefu mpaka huku kabisa.
Sawa sawa. Ni fupi.
Kwa hiyo utampa akusaidie, alafu utazitumia.
Sawa kabisa. Haya, asante sana mama.
Ni muda gani sijakuona?
Una muda kidogo, ni kama wiki mbili ama mwezi.
Mwezi.
Mwezi kabisa.
Mwezi mmoja mzee umesimama.
Na wewe nilikuwa nakulilia sana nikuone.
Ulinikumbuka?
Mpaka hadi natafuta simu yako na kukosa.
Si nilikupa namba wewe?
Nilikukosa. Nikampata yule aliyowaleta mara ya kwanza yule. Ndio nilimpata nikaongea naye, akasema atakuja aongee na wewe. Na jana nilituma yale makopo akayaone, akasema atakuja nilete, lakini sikuamini zaidi kama wewe mwenyewe ungeniambia.
Basi leo nimekuja, nimekuletea chakula, nitakupa na kaela kakula sikukuu, na hizi nakuachia.
Sawa. Asante sana mama.
Kwa hiyo hizo sasa zimetoka kwa wenzetu tunafanya nao kazi, wanaitwa MPOW, walitugawia hizi tuwasaidie wale ambao hawana uwezo.
Asante sana mama. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo wewe nimekuletea hizi, alafu yule Marigoreti, anaitwa Maria Goreti, yeye nampelekea wheelchair kwa sababu yeye unajua bado hajatawia na yeye ametembea.
Sijui bado.
Kuna vidonge vyovyote ulimeza tofauti na zile nilizokuletea?
Hapana. Hapana.
Ni ile chai tu.
Ni ile chai pamoja nilikuwa na meza na vidonge vingine kama hii ni nani ya kupoza tu, Panado tu basi.
Panado. Sasa ni nani atakuchukulia chai nyingine kama ile imeisha? Mama si anajua dukani? Au nitamtuma mimi mtu wa pikipiki akuletee kesho? Mtu wa pikipiki akuletee kesho.
Mtume kesho ande. Ndio.
Nitakuletea makopo 4 Mzee Isa.
Asante sana mama, asante.
Sawa eh?
Nashukuru sana.
Yaani ukijanywa hayo ukimaliza mzee unaenda kucheza mpira.
Aya, asante.
Umeelewa eh?
Kweli kabisa baba.
Kabisa na kuahidi. Si umeona umekunywa makopo mawili tu na umekuwa chuma.
Nitashukuru sana. Makopo mawili.
Sasa unaenda kuwa sururu.
Sana.
Sawa eh?
Nitashukuru sana mama.
Petano.
Kabisa.
Safi.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.